Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Mama wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wachungaji wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wachungaji wamtumainio Bwana Yesu, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wachungaji wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Bwana asifiwe. Amen. Mubola amenye shibuli buyanzi ta. Bwana asifiwe. Amen. Khumenye ipata yino yobuyanzi. Yes. Shiri tsipata tsikhubetsamo tsia bakhutsu tawe. Khucelebratanga ikasi ya Apostle Mama Ziporah yakhola mu PEFA. Sema amen. Amen. Khwenya khumuyire mu cathedral imisheni, bamisheni baiweneyo abasale. Akhubolekho makhuba kabiri kabaka, katukhana akhubolekho ye. Khandi mwene abolekho, makhuruli wene khunyole bacheni nibakhasembula muno, akhuranji ipata. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sande ndola abayinziri batushi, mama wilaya ubere hano, nomenyi uli ni uniform yeiye, nomunyi bambakhola ni mwimire nomushere, nokhwira paka wa motoka kuli. Amwikhale mumotoka kwenoko. Na nuli ni tsingulu, khalachera shino kakho khunyole akanisa. Nuli ni pichipichi okhole uri, utsi. Khali lwa khumala ipata yeneyo shinyalu, ranga wikholere ukhalachere yaha, khukhunyole nokholi uri, notushi. So khushikhwenyanga, ane bakhanyima mutoka, bakhakhola bari ta. Chira mitoka ni mitititi. Khwenyanga khusale mukhulundu Bishop Matasio wano, alakhuha lisala liokhurula muno, makhutsi ilwanyi. Mukhana ube noboli mutoka oko noko mushere atukhamo umwamwako. Have you decorated? Okay. Sawa. So, khulakhule Bishop asale, makhurule nende ipata ili indayi shichira tsivideo tsia hano tsibukulanga.
Zipporah, siku ya kipekee ambayo si rahisi kwa wengi kuona siku kama hii. Zipporah ametengeneza historia yake akiwa hai, na ni jambo la maana sana kwamba vijukuu hawatasahau. Tunataka tuunganishe imani yetu pamoja, utendaji wetu pamoja na furaha yetu pamoja, ili kazi hii ikatimike. Tunaomba. Mungu wa mbinguni, Mfalme, tuko mbele zako. Bwana, wewe ndio ulipanga siku hii. Miaka ambayo Zipporah amekutumikia na miaka ambayo ameishi mpaka ameiona hii tarehe 27 imeukarimu mkono wako. Mfalme, nasema asante. Kwa sababu wengi walitamani bali hawakaweza kuwezeshwa. Bali wewe umemneemesha hata kumpa hii nafasi kwa sababu ya makusudi yako. Nasi tunaunga mkono tukisema, Mungu uinuliwe na upewe sifa. Mipango yote ambayo imepangwa Bwana, tunakualika. Sisi tumepanga kama wanadamu, bali twakuita mfalme ukawe mwenyekiti katika kila jambo litakaloendelea. Wacha tuone upako wako, wacha tuone Roho wa Mungu akitembea, wacha tuone nguvu za mbinguni zikidhihirika, wacha tuone makusudi yako na mapenzi yako ikitimia. Bwana, tunasema asante. Tuna wageni wanaotoka mbali na karibu, tunaunganisha katika maombi hayo. Bwana, wako njiani Baba, wengine wanapanga Bwana, wengine wamefika, tunawafunika na damu ya Yesu. Mungu utaangaza, Bwana utaonekana. Tunatoka tukienda kanisani, Mungu tangulia, nasi tukufuate. Asante Bwana, kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen. Wenye hii uniform utafuata mama nyuma. Imba, imba. Wachungaji, wachungaji.
Songa, songa.
Pigia Yesu makofi.
Bwana asifiwe.
Kamati ya andalizi na wote waliokuja kusherehekea pamoja na mama kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Tumshukuru Mungu kwa nafasi ya siku ya leo. Wanadamu walipanga, lakini Mungu amekamilisha kama Mungu. Tuna kila sababu ya kushukuru Mungu na kusema asante. Nilipopata mwaliko wa mama, tumekuwa katika ubatizo, nikaona lazima nije nikamilishe. Kwa hivyo nasema asante kwa mama, asante kwa miaka aliyomaliza. Mungu azidi kumneemesha, nasi pia azidi kutuombea, tukaweza kukamilisha malengo jinsi yeye anavyokamilisha. Sema amen. Amen. Tukienda kiroho kwa neema ya Mungu tutafika miaka yake. Tusipoenda kwa neema hatutafaulu. Mungu awatende mema. Majina ni Pastor Phoebe. Barikiwe sana.
Asante. Asanteni. Pigeni Yesu makofi mazuri. Pigeni makofi mazuri kwa mama. Asante sana.
Mama Zipporah kuhani kuno kibwibwi kama kiongozi. Amen. Wanya khutsia khushipindi shili khuba lya Nyasaye. Wanya khutsia khushitabu shili khuba lya Nyasaye. Nishike mkono Bwana.
Nze nyanza celebrating your life while you are still alive. Nze bananga Evani, third born wa Rose. Asante.
Pigia Yesu makofi. Basi mama wanje khasonyi luhamba khandu hana mirembe nokhola uri hai. Khabola uri hai. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Dan, sinjira ukholekho hai. Chira khwenya khulera mwirwatsi, mushere amalere mwirwatsi. Sinjira nibe ukholekho namenye mushere. Ndasa khuri mushere uyu naye wibula mama. Bucheri bwa Aramu bwachira naba mubongo.
Mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Bananga Dan Muchekha Mukofu. Mwana womushiere. I'm part of this family. Manya mama mwanje alomolome, inze Zipporah yamanya family yanje inze nishikhwibulwa. Shimwakhola history ne mama mwanje abo ni ndio zakari. Ndine tsifunction tsinyishi nono, lakini shichira ikasi yenzera khwenze ndolitsa nzira mundu kidogo amwire khongo nakhamwire khutsi makhuwa kandi. I owe her a lot. Abula yakhaire khwinzira khwinze khali shifwana macho ta. From my young family yandi nayo nende maitukhanga mushiere ya play a part in maisha manje. Isa yosi yinjira munzu nasala, isa yosi yandera tsingubo nifwala, yafwala mukhaye wanje oyo tsingubo, yafwala mama wanje nzifwale tsingubo. Yani namakhuba tsa malito. Nenze nyangola khushitukhanga nende baumini ba PEFA churches nende bana bomushiere nende bakoko bomushiere nende bilwatsi, bishops, reverends. Mufano kwa mushiere oko nomulayi munono nokhubira shindu shiosi.
Amen.
Nokhulondi mfano kwenoko khunyala khwombakha iPEFA itsie bulayi. Asante.
Bwana asifiwe. Bachera inyuma eyo. Amba nukhole.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, siku ya Koko. Tuko pamoja. Mimi naitwa Sylvia Mwita.
Asante, asante. Bwana asifiwe. Batani akharomboshele butsa yenya khubatiswa. Mushere Zipporah na Esther Mukofu balomba ikomiti. Nibenya butsa mundu wokhumwibula mumatsi. Basimba butsa ingo babola, ibe ulibula Dani Mukofu, khalabe mulito ulibula. Na lwa wibula tsa uri, ukwile mubungu. Amen. Inze ndi na bana 28 ba mumatsi. Dani naye wa kharano. Amen. Khurula inyuma. Mambole khuba shinakhola ikasi. Mushere yamenya ango natili khumundala kasi. Nyakhusinjire khwimbe lwimbo lwa mushere yimbanga nakhola bwinjilisti. Mabamulere khalaha majeshi kebanjeli kakho, sikola kebanjeli kafali uniform, kalamulera imberi, ma mushere aongose, mahane mirembe.
Ukiangalia saa zetu imeenda sana, imefika saa 7, na hii saa ilikuwa inatakikana tuwe tuko nyumbani tunaendelea na sherehe. Bwana asifiwe. Lakini tunashukuru Mungu sana sababu ya leo, familia ya mama, Pastor Italitso pamoja na watoto wake na wale ambao wamesimamia katika maji, wachungaji wetu wa PEFA, nimemwona mheshimiwa wetu ako pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Nitakuwa mfupi sana kwa sababu tuko na program nyumbani ambayo tunaenda kuongea maneno mengi, ila nitasema ya kwamba Mama Italitso yeye ndio library ambayo ilikuwa imebakia. Wakati mzungu alikuja kujenga hii church, hakuna mtu, sijajua mtu mwenye bado ana survive, mwenye waliona wazungu wakianzisha wakiwa wachungaji wa PEFA bado, lakini huyu alikuwepo hii church ikitoka Shikwamola ikikuja hapa. Kuna mwingine mwenye alikuwa kwa hii kikundi mwenye angali hai kweli, mwenye alikuwa kwa kikundi Huku kuna mtu mwingine mwenye ako hai alikuwepo akiwa ni ameokoka ako kwa system. Kuna mtu ako inamaanisha ni mzee na ni wa baraka sana kwetu. Nataka nimshukuru mama, niseme asante kwa miaka Mungu amekupatia. Watu wengi wamekufa, but wewe ungali hai, tunashukuru Mungu sana. Shukuru familia yake. Familia yake, thank you so much kwa sababu ya kulea mama. Akiona kwa hivi ni kulindwa, kulindwa. Si maombi peke yake. Maombi iko na pia anatunzwa.
Yes.
Najua pia unaweza omba na usipotunza mtu inakuwa ni ngumu. Sema amen. Maombi inatunzanga kiroho, lakini chakula na kuoga na mafuta inatunza kimwili. Kwa hivyo kufika hapa leo ni Mungu pamoja na pia na jamii yake imemshikilia mkono. Nashukuru Mama Rasoa, thank you so much. Mungu akubariki sana. Nasi kama PEFA Church tumeshukuru, tumekuja kuambia kwamba congratulations. Wengine wetu tuko wachanga, hatuwezi elewa penye PEFA imetoka, lakini tumekuta kama iko. Tunasema wale ambao walianzisha mama akiwa ndani, Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Amen. Mengi tutazungumzia nyumbani because time yetu imeenda. Mhubiri mwenye anakuja atahubiri dakika 5 peke yake, akizidi dakika 5 tutamwambia relax.
Bwana apewe sifa. Zipporah kati ya wamama ambao tunaweza kushuhudia mashujaa, imebaki Zipporah peke yake katika PEFA. Kuna mama mwingine hapa ambaye alienda, Elena Spain, kati ya wamama ambao walikuwa ni mashujaa katika shamba la Bwana, lakini ya Zipporah naye ni ya kipekee kwa sababu aliondoka na ujumbe.
Yeah.
Alienda na ujumbe. Na popote alipokuwa akikanyaka alihakikisha kwamba amewacha amani. Katikati ya maisha ya Zipporah amekawa pesa zake za kusaidia watu, lakini haikuwa rahisi aliye kwamba anataka asaidiwe, alikuwa kusaidia na sio iko ndio kipawa hicho. Zipporah alikesha kwa ajili ya moyo fulani katikati ya familia ambayo inajitolea. Kitu ya kwanza Mungu angalia moyo kusema utaishi kuendelea kutenda mema.
Amen.
Na ndiposa miaka yake inapoongezeka, kweli utaendelea kutenda mema, kwa sababu ni kipawa ambacho unacho kwa ajili ya watu wengine. Lakini ukiwa na kijicho, kijicho ni ugonjwa mwingine ambao hautangaziki, lakini huonekana kwa matendo. Kijicho. Ingekuwa mimi,
Ambapo tunataka kuanza ibada yake, tunataka Roho Mtakatifu atuongoze Bwana. Baba, vikwazo ambavyo vitaingia katika ibada, Baba, nataka kuvikataa na kuviamurisha vikapate kushindwa Yesu Kristo. Wacha Roho Mtakatifu atulinde, tuelekeze Bwana. Wale ambao tunangoja katika barabara walindwe, wainue Bwana, na kati ya baraka zako katende kazi. Na ukitenda kazi tutasema ni asante. Hata hali ya anga tunajua kwamba anga ni yako Baba Jehova. Tenda miujiza Mungu ambao unayetenda, kwa sababu ilitegemee Bwana, na katika jina la Yesu heri. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Angalia penye uko, kama kuna kiti ambayo haina mwenyeji, wewe kuwa mwenyeji wa hiyo kiti. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nyimbo mzuri zikibishana hapa na hapa. Nataka nimuingize MCA wetu Mr. Dan Mkofu. Karibu sana MCA.
Familia ya mama yangu, Mama Ziporah, mtumishi wa Mungu, Reverend Pastors, Baba Askofu, watoto wa mama, waumini wa makanisa ya PEFA Churches na makanisa ingine, naona Catholic wako, naona Friends wako, naona hata Holy Spirit, ndola makanisa manyishi kali hano. Bana mushiere bakoko, mirembe bosi. Mirembe khandi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeingilia kuwa mtu wa kwanza kuzungumza katika boma hili kwa sababu wakati nimekuwa pale PEFA Church na mama, simu zimekuwa mingi kwa kazi ingine ya serikali. Yafaa niwe naondoka niende kushughulikia watu wengine. Kwa hivyo nimeomba nafasi mbele nijulie jamii hali, alafu mniruhusu niende kwa kazi ingine ya serikali. Heko mama yangu Ziporah, congratulations for the good work. Umefanyia Mwenyezi Mungu kazi, umefanya kazi kubwa sana, na ni ishara siku ya leo wewe kukumbuka ya kwamba yale yote ambayo umekuwa ukitendea Mwenyezi Mungu ya kutulia hapa kwa boma na kuombea serikali yetu, kuombea watumishi wa Mungu, kuombea familia, kuombea kila mtu wakati uko hapa katika boma hili. Najua nguvu ndio chache tu katika mwili wako, lakini uko na tamaa ya kutaka kuendelea kuhubiri Injili. Uko na tamaa ya kuendelea kuponya watu katika kazi ya Mungu. Uko na tamaa ya kuendelea kutembea katika haya maboma uponye watu wengi. Nguvu ndio chache kwako. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya ili hawa watoto wako, hawa vijukuu wako, hawa vitukuu zako waendelee kukuona na kufurahia. Asante. Sawa, wacha aongee kidogo alafu naomba ile.
Mungu yu mwema na kila wakati. Mungu yu mwema na hiyo ndiyo kawaida yake. Sema amen. Mimi namrudishia Mungu shukrani ambaye amepanga hii siku kuwa jinsi ilivyo, ni kwa ajili ya neema. Upande wangu nashukuru mama jinsi ambavyo wamesema sitarudia, amenilea toka nikiwa mdogo. Nilipata nyumba yangu nikiwa na miaka 18 na mama ndiye amenisimamisha kufikia saa hizi. Nimemaliza inaelekea miaka 20 kwa ndoa. Kwa hivyo nasema mama pongezi. Na kando na kunifunza neno la Mungu, alinifunza pia usafi wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mama msafi na pia mimi alinifunza. Kwa hivyo nasema asanti mama.
Mheshimiwa nobuyanzi mulitala lino. Bakwasi wa Ziporah, kama muko mashemeji kwa Ukristo, bana ba kiroho balaranjirira, bana bomushere balondekho. Khunende bana ba mama yibula mumatisimo, bana ba mama Ziporah yibula mumatisimo baranjirire imberi, halafu bana bomushere balalondakho. Hiyo namna hiyo. Basi hawa ni watoto wa kiroho wa mama, wameokoka, wamefurahi sana. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Wamekamata tanzi ya Yesu. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Mama amefanya katika kanisa la Pefa Shinyalu. Bana aba baibulwa mumbekha lukano na lukano. Barula mu bamwamu, barula mu barambi, bamu bimbichiti, bamu balabu tsere, bamu barende bwemenyi yinzi. Sema amen. Karibuni sana, karibuni sana. Khurangire khu bana bashe bati kabisa mulisubira. Bana bati kabisa. Akhwinjire balonda akhu. Nuli mulabu menya inzu wisonde khuwale mumwamu kitoko bukule khubumwamu. Nuli murende bule wisonde khumurende bule budakhale muruli chocolate. Maana ni leo siku ya furaha. Noenzi bana abo bamu biti season tofauti tofauti. Bamu bibulwa mumbula, bamu bibulwa mubulimo, bamu bibulwa musibitali. Bana abo barula mumakondo lukano lukano. Karibuni sana, asanteni sana. Basi mwalisonda khwinyuma kitoko lwaya lwanje nolwimbe. Nenya mwiche mubukule kipaza sauti. Mwisiache makhuba mu Bakristo yaba. Balole bana ba Zipporah. Karibu.
God is good all the time. Sema amen. Nilikuwa nishanena, mimi ndio last born. Faiza, mbarikiwe sana.
Mwami Yesu itsominywe. Mwami Yesu itsominywe. Abosi bakhutusha litukhu lino, ba Nyasaye yanzi khutushi, nyakhumuwakho mirembe cha Mama Zipporah. Mwami Yesu itsominywe. Mirembe, mirembe. Mirembe cha mama. Mirembe cha Mama Zipporah. Mirembe cha mwirwatsi. Mwami Yesu itsominywe. Baranga khwitsominya Nyasaye. Enze nendi bukhuli nditukhu lino. Khuli nende buyanzi khutukha hano khusangalira miyinzi ya Mama Zipporah yakhola mushibala. Mwami Yesu itsominywe. Manyanza khumubolera, enze Mama Zipporah yanjinga, yani khushibatswa. Mwami Yesu itsominywe. Mayambira mumatsi mulugusitsi. Haleluya. Mwami Yesu itsominywe. Nandi ndi mundu muyinda baba, enze anjinga, khali mumatsi banjinga.
Haleluya. Enzi khumira bananga Jessica Shachi Minyata. Mama wanje Zipporah yanzibula mumatisimu, niyambira mumatsi ilukusitsi. Khuninzi mwana wewe, wayanzechitsa khuli mukhaye unyala khulinda inzu yoyo. Nabutswa baba ushiuya uyanga, shibayeka bulayi mu Mama Zipporah ta. Mama Zipporah ni mushere tosha. Nyasaye amulinde.
Urio.
Bosi, haleluya. Haleluya. Mirembe cha Mama Zipporah. Mirembe, mirembe. Mirembe. Mama Zipporah yanzibula mwika wa 77 nambire bwahushi. Nzitsominyanga mama wange uyu yakhonya, kanano ngashikhonyanga. Kumala ni fwani sikale chilitonda, Nyasaye amulinde.
Urio, sande muno.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Libukana mirembe bosi.
Mirembe.
Mirembe khandi.
Mirembe.
Inzi nisinjira anu, nangwa Sarah Lusa, mwana wa Zipporah Italitso. Mama khwarula naye hale. Mama namenya mwinzu yasambukha nikhali mama yaninda. Mama yalinda khali bana banje. Mama mwene niyalwalanga yirukhakanga. Nahuyanga mama yanondanga. Na bosi haleluya. Na bosi haleluya. Masandiza mama khutukha mushikha shetu shimu usa khuli khushire naye, mbola Nyasaye nomulayi. Mama, Yesu akhulinde. Asante.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mirembe bosi. Mirembe, mirembe. Mirembe ch'Omwami. Nzi nzitsominyanga mama wanje Zipporah, inyinga yanitsa yino, nanyola mushere niyabukula libukana, na yachenda nenzu, yikhala nenzu, yeyanzekitsa. Bwana Yesu asifiwe.
Isundi khwimbe wandana. Ndio. Good.
Haleluya. Haleluya. Mirembe, mirembe. Mirembe chimushere. Mirembe cha Mama Zipporah. Inzi Zipporah yandulitsa abundu atinyu. Mwami Yesu itsominywe. Khali habundu ha mundu yani yakhamenya khushindu libukana ta. Mwami Yesu itsominywe. Lakini Zipporah yakhola tsingulu mpaka lwa yandulitsaho. Mwami Yesu itsominywe. Yandulitsaho halala na abana banje bosi sa, bosi sa mpaka nikhutsia khubatiswa. Mwami Yesu itsominywe.
Bana benabo subiranga bamenya shindu libukana. Mwami Yesu itsominyi. Bana ba Zipporah yatile khukhale mulala numwilwatsi. Mwami Yesu itsominyi. Haleluya. Enze itsominyanga mama Zipporah.
Naba Reverend bosi ala na mama wanje nabirwetsi nabamutushi khulitukhu lya nununde khubuyanzi bwa mama mwesa mirembe mulira lya Yesu. Mirembe bosi, mirembe chumwami. Inze mbola tsa asante mama, khumbola tsa Nyasaye akhukase amanyi menya muli.
Bwana asifiwe. Mwami itsominywe. Inzi sanza Nyasaye khu mama wanje uyu abere mwai numulindi akhulindanga khali lwabe nachokitsie mpaka ingo inzi ndula hapa ndia. Bwana asifiwe. Mwami itsominywe. Asante mama.
Bwana asifiwe sana. Wakhwarula na mama ali atinyu. Mama uyu khwarula naye atinyu. Mama wa sala.
Mwizere mukhalake dansi mpaka mutushi wa ndano. Mukuje mufike mpaka mahali niko, maana niko na kipaza sauti. Mama watsokanye tsikala tsiosi lweyatsia mu library nahenza naranga khumitsa tsikala makhuba kenyu kala khumbwimbe ndi nende mwana wundi amanya lusungu ta ame alomaloma mother tongue nana abe khumalirikha mwene omborera senjeri mwisho kabisa ndishibindu bandu balomaloma lusukha noluswahili yeshawulira baliza ta alenya khulomaloma mother tongue shikali kario noli himbi wonde andi chimira khushindu shene shishi.
Mirembe muno bosi. Mirembe mirembe. Ndino buyanzi bukali muno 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 khushira muno muno muno. Yanzi sana sana. Mama wanje wakhulinda ano bulayi. Khali wa bayayi beru bakhutsa. Mushielo yakhukhumbereranga. Akhukhumbereranga khali nulilira munzu mwomwo netsitabu paka yitsemo. Akayenza ari nenze usengeri khwibo.
Mama uyu naye ulonda mama wanje khumukongo. Wewe mulanganga Zipporah Italitso. Ne mama wanje yalangungwa Hana Khang'ai. Bana bomusakhulu wundi yarula ibushangire bamulanganga Muyuka. Yesu itsominywe.
Amen.
Khali mupefa ayo muyimbi banyishi shibamanya uyu ni mama ta.
Nzi nisinge mbili winyu kutanga munange migira inze ninze mukananga Zipporah wa Makogoro. Haya, ninziza ndio Mama Zipporah, asante kwa kazi uliyotenda, ni kazi mzuri, kazi ya heshima. Na wacha Mungu akakuzidishie, wacha Mungu akakupee neema zake mama. Nze nomukana wanga Zipporah huyo, lakini kitu ile nahitaji tu kwa mama yangu, Nyasaye nabe mikule munahola amede ku Mama Zipporah mihiga. Kubera Zipporah uno ni mama wanje wa hambi zaidi, ni mama yangu wa karibu zaidi zaidi hata kuliko mama yangu aliyenizaa, na ninampenda.
Litukhu na Mama Zipporah. Bwana asifiwe. Khwarulana bandu bataru, Mama Zipporah nisie nachitsa nokhwabetsanga wa wili basia. Bwana asifiwe.
Nze bambatisa. Mundu wambatisa alikhola khaliko namwabo wowo. Bwana asifiwe. Yahinzira ikasi mpaka mwikholo we yatsia mumatsi yabatiswa khali nayanza shichira nitsa neyabatiswa ta nalitsa khukeke, lakini mama yakhola ikasi. Bwana asifiwe. Inze bananga Lonita Charles nakukhulu wanje nalangungwa Hana Khang'ai nalamwabo oyo.
Bwana asifiwe. Sisi ni watoto, yule mwenye amesema mimi pia ni dadake Mama Zipporah, kwa sababu tumebaki wa mama huyu, tunaona mama yetu, na tunaomba mnapokuja katika boma hii muendelee kuweka katika maombi, tuombee mama yetu aishi.
Huchilili mirembe cha Zipporah, mirembe. Mirembe khandi. Nje ne uchili nende ukhangano.
Mimi ni jirani ya Zipporah, hapa ndio kwangu. Msichana yake ameniambia simama na mimi.
Anakaa mbali, anashukuru sana kwa kuwa na mama kama Zipporah. Mushere, mukhana wabola betsa na makhuwa manyishi tawe, lakini yakhuyanza likali. Khali lwabola atsitsa retirement, aranje khwambukisa bandu kuomba. Ngumbuka nishili muti yitsa khali weru abola mama tufunge tuombe. Yaani jawabu mingi ilikuwa tufunge tuombe. Sasa nasema mama, kufunga kunawashinda wengi, asante sana kwa kufundisha watu kufunga na kuomba.
Okay, huyu mama alikuwa kwa hii nyumba ako na rumu yake. Nilikuwa sijui mambo ya kuomba kufunga. Sasa atakuwa kwa kasto hapo, nampelekea chai na hiyo paipo yake sijui iko wapi. Alafu amekaa tu chini hakai, halali kwa kitanda na paipo. Sasa nikimuuliza, mama utakula nini? Wacha tu nitakwambia. Wacha tu nitakwambia. Mpaka wiki moja. Sasa ikifika Sunday ndio utamuona ameparara tu hivi. Ukimpelekea maji aoge hataki. Sasa nashindwa ni nini mbaya? Nakwambii, anasema mgeni akikuja tu umwambie mama hayuko. Na mimi namwambia mama hayuko. Lakini sikuwa najua ni kufunga, lakini amemfungia nyinyi watoto wake. Alafu sasa Sunday ikifika atachukua kiti hivi, ile kiti moto ama, yeah. Atakaa hapo na pipe. Sasa ndio ameoka amejipaka, ananiambia nende niletee sasa maziwa. Nikamuuliza sasa umepona? Eh, nimepona. Ndio sasa atakunywa ndio aende kanisani. Mama asante, hata mimi nafunga, hata wiki 2 naweza kufunga. Nashukuru sana. Yeah. Alafu kwa usafi alinifundisha pia. Huyu mama hapendangi uchafu. Alafu kupika tena, alikuwa hatupikii tena. Anakuambia, ukimuuliza mama sasa utupikie? Ah ah. Roho undumi. Roho huku akhurumi ena. Roho undumi. Ah ah, nzitsanga. Umureba sasa nikhube khuri akhureba nzitsa na maika. Nzili ni bifulia. Mubole toto utsine byo baba. Khandi yanzekitse ikasi. Nitsi kuza khuraka unyola itsi tsimweli wakhanga tsindi itsi khandi nalonda mutindo kwenu mama nalonda itilichiso. Kho sanditsa mama, yani mutindo mulayi ni khandi sayi shali mama ta ni mwana wanje makhokoro. Yeah, ni makhokoro kanje. Kho sanditsi likanisa na bandu bosi menya ngoyana khola lakhatsaka tusha.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kabla sijasema mengi, ningependa nikaribishe Mama Zipporah, ako na vitukuu mahali hapa. Wamesema ya kwamba vitukuu wakuje.
My name is Reina Dorcas. Bwana asifiwe. Naitwa Sheina Sidi Juma.
Praise God. Kwa majina ni Tesi.
My name is Shehan Johnson. My name is Java Shiku.
Mama nende uyu namwabo nzitsa munzu umo khwikhala naye khulomoloma naye angimila mumukhono ambora koko ulola hena andano nyenyatsa ulitukha handano musanditsanga Nyasaye amulinde khumika chali nacho.
Na ningeomba Mungu amuongeze miaka mingi. Asanteni. Mimi naitwa Michael Wamalwa.
Bwana asifiwe tena. Bishop, Reverend na mapasta na wote namsalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mimi yangu tu ni furaha siku ya leo.
Kwa shosho yangu. Shosho achai niite jina, ananiita tu pastor. Bwana asifiwe. Na nimemfurahia sana. Hata siku moja vile nani alanga pastor, pastor, hata sikuwa najua. Hata ukisikia ukiniita Shivanda, anasema mimi jina sio ndio.
Kwa majina naitwa Karo. Mimi haijakuwa rahisi kufika mahali hapa. Kwa hiyo nimetoka, Mungu ndiye anajua, watu wengi wanijui. Mimi ni mtoto wa John, first born. Mbarikiwe.
Mimi bananga mai ninzi mulla mushero mafana ari ninzi kumenya naye munzu umu me mushere uyu namulinde bulayi munzu umu. Hanyanza khali yani inzi mama wanje nalanga mama yene mama wanje neyandera neyandubitsa sha shindu shosi. Sasa namenyi khuli inzi mwene mandi hata khali usungu usomanga paka nawe umborekhu iwe wabola wasomyakhu na tata wowo ta, mwasoma bana benyu bosi ta, paka olamborekhu story yoyo. Nambora ndi wa nisitsa mukhana menyi munye nadira tsikhwili mama abolulira shina ari mundu amboretse mundu yiche nabundu olanyola shitepu ubukule mandile tsikhwili mama abola mwana ulalusha murune mama mundu abola nzi biche nabundu khuli shitepu.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Voli, mtoto wa Rose. Nawashukuru kukuja kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi mengi imeongelewa, sifa zimepeanwa na siwezi rudia. Wala sako wakola Nyasaye aendelee khumeta mika minyishi utushe over 120. Bananga Evelyn mwana wa Rose.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi kwa majina naitwa Sylvia Mwilita. Koko tumekaa na yeye, ni mhubiri, anatufunza mengi zaidi. Hata tumekuwa naye kule Mombasa, tumemkaribisha kwetu, tumeingia kanisani. Mafunzo tu ni Bible, Bible, Bible.
Mama Zipporah, watoto wake na wajukuu na wageni wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi si mgeni. Mara nyingi huyu mama amekuwa mwalimu wangu. Tulijuana wakati kijana wangu amechukua mjukuu wake. Tumekuwa tukikutania kwa msichana wake Wasanji Rose. Mara nyingi Rose huwa namuita dada yangu na Mama Zipporah namuita Wasanji.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ukiangalia vizuri wale wamefikisha miaka yake wanatembea na mkongojo, wameinama kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumuhifadhi, kumpa afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasahau, huwa napenda kusahau kusema majina. Mimi ni Christabel Ingaita Lukunza Witaba, nikiwa firstborn wa Philip. Wengi mnamjua. Shukuru nyote kwa ujio wenyu, mjisikie nyumbani. Na kwa my Aunt Rose, na kushukuru pia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kile ninakuombea ni uzima, na Mungu azidi kupanua mipaka yako na azidi
Baada ya Josiah Shitakwa kulikuwa na mchungaji mwingine alikuja anaitwa Reverend John Obiero. Reverend John Obiero alikufa. Mnajua vile alikufa, alikufa akitoka kanisani Shinyalu akaanguka hapo Shabwali. Miaka hiyo ya 72, 73. Tukawa na pastor tena pia anaitwa Zablon Amunabi Mwiholeri. Yeye alikuwa anatoka na Bangala. Pia huyo naye akaenda akafuatwa na John Indeche kutoka Shibakala Imusali Pefa. Mwaka wa 78 wakaja wadhamini au sponsor ambao ni wamishonari kutoka ng'ambo, waliongozwa na Egri Muzami, majina hao Raymond Flood na Vixon. Walisaidia kujenga kanisa la Shinyalu na likafanywa kuwa set aside church, na makanisa ambayo yalifunguliwa kwa ajili ya kufanya liwe na upanuzi ni kama yafuatayo: Indulu, Muleche, Navangala, Shikhomola, Ikhobero na mengine mengi. So enzi hizo Shinyalu ilikuanga assembly ya set aside na hiyo makanisa. Ikafika wakati Reverend Region Cristiano Irondang naye pia akafika wakati akatuma Overseer Misha Kakhalikona akakuja. Yeye ndio sasa akakuja akaanzisha hiyo wilaya. Basi hiyo wilaya ilipoanza tulikuwa na wachungaji ambao walikuwa wameshahitimu kutoka Kaimosi, wakina Abrahama Matati, wakina John Liuzu, wakina Joseph na wengio walikuja, wakina Chibusia walikuja Shinyalu, wakakawa tu kwa matala wachungaji ambao walikuwa wametoka college. Shinyalu sisi tulipata Joseph nani Kuruli Bushangana Matasi unamjua. So akafungua assembly hiyo, baadaye tukapata John Liuzu na wachungaji wengine, system ya district pia ikaanza. Makanisa ambayo Mama Ziporah Italitso aliyafungua akiwa mwinjilisti ni kama yafuatayo: Iroro Pefa, Matala Pefa, Navangala Pefa, Imambo Pefa, Lunyu Pefa na Wanzalala Pefa. Akafungua Wanzalala, hiyo haikusimama. Hata wazungu wakaangusha huko mabati na ndege ijengwe, haikujengeka. Na hiyo ndio ulisikia Overseer Matasi akisema kanisani, mwenye amekuja sasa kusimamisha hiyo historia ya Mama Zipporah huko ni pastor marehemu, Mungu amlaze vizuri, Isaya Masikolo. Yeye ndio amefanya tumepata kanisa sasa tunaliita Irobo.
Tunasema asante kwa mama kwa sababu hata kila wakati ananimi Reverend Agripina Mas.
Bwana Yesu na asifiwe. Licha ya time kuwa fupi sana, wachungaji nao walikuwa na neno la kuweza kusema, lakini tumepeana heshima na tutasema tu jina alafu tusimame, tukae. Nataka tu kusema Mama Zipporah amekuwa maana kwangu sana. Wakati niliweza kupata uhamisho kuja Masiola, Mama Zipporah tumekuwa naye. Mama Zipporah alirudi kuwa mwalimu wa bandu batsiza matsi. Yabola mwirwatsi. Bandu bakhutse matsi, bandu bakhutse matsi ibe mbebutswa. Enzi shiletso mwekitsi. Enzi nindile khubana batukhanga mpaka bakalia. Shibatukha bakora tawe. Yesu itsominye. Yani alikuwa tu na kibao chake tu. Shichira toto bana bayatira khumatsi ndolanga bala basakhula khali khubireye. So mimi nashukuru Mama Zipporah amekuwa maana na amekuwa na mkono wa watoto wake kukua katika Kristo.
Askofu walioko, makasisi, wachungaji wenzangu, mirembe bosi, mirembe chubuyanzi, na Bwana asifiwe. Khwano litukhu lino lyobuyanzi lya Nyasaye yapanga. Mambole nisinjilanga ndi, makhuba kambere mbole manyishi, mwana mukhana akhali imbeli, ulinda mama uyu, auboli makhuba kenako. Jina la Bwana libarikiwe. Mbola ndi, khurema lusheti lulusiola nende shiholo luremwangwa nende mundu ufwala lishati. Lakini ajabu ni kwamba Mama Zipporah Yarema tsisiola hango hano tsisheti. Mayara khumurwi likanisa lya mulola isasa riero. Khulwa mbere nimwibiriranga mbenang'anya hano mulole khukenda. Sanda ambole ndi bilwezi wa mulihono nunde, kama wewe ni wakushika ushike siku hii ya leo. Sipora ashayitsanga khumunzu akhutsule khumakhuba kali muyako ta, mpaka yihi numuli kwene kwa balanga taproot aleshe inzu yene ne mirembe. Jina la Bwana libarikiwe.
Tunaheshimu waanzilishi. Waanzilishi ndio huwa wanaonanga tabu nyingi. But now, vile Pastor Isaiah amesema, we are trusting God by faith. Mungu akitusaidia, we are going in another era. Yaani vile tunasema hiyo Shinyalu ikijengwa hakuna mtu ikijengwa ya kwanza ile ya nyasi, hakuna mtu mwenye alikuweko mwenye exist. Sasa tunasema pia hiyo tunapomoa. Tunapoipomoa tunajenga ingine. Siku zijazo sisi sote tutakuwa pia tumekufa. And with whatever hiyo ikijengwa nani alikuwepo? Bwana asifiwe sana. Na imakotoka na hore 60 years back kuna watu walijenga. Hawa? Sasa hiyo ya mzungu imezungumziwa, tunaenda kuiangusha. Na tunapoiangusha tunaweka ingine ambayo itaanza pia ukurasa mpya. Hiyo ukurasa mpya pia sisi tukiondoka tena wengine wanakuja. Kwa hivyo tukijenga hiyo church vile wamesema, kwa sababu ya imani, we don't have, hatuna pesa, lakini tunasema we shall do it by faith. Tunafanya kwa imani, tutakumbuka kwa sababu ya heshima ya mama. Kama Mungu atatusaidia tujenge hapo church nzuri, church nzuri ambayo inaweza peleka watu kama ni wachache 1500. That is by faith. Tukijenga tutaandika kwamba tutaandika kwa heshima ya mama Ziporah Italitso, maana yeye ndio mzee ambaye ameishi kufika leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu wakiitwa kwa barabara wanaita mtu kwa barabara, barabara fulani Ronald Ngala Street. Unaona, unaita Ronald Ngala Street. Tom Mboya Street. Hiyo ni kutambua wale mashujaa ambao walikuwa mbele yetu. Kwa sababu hiyo tunasema ya kwamba mtuombee msichana wa mama. We want to honor you so much for taking care of our mom. Actually, it is not just because of prayers. Hii inamaanisha kwamba also you have labored, umekuwa ukimtunza, ukimsaidia. Mpaka tukushukuru, umefanya kazi mzuri. Najua wakati wamesema umeleanga Josiah, nimeshangaa na yaseka na mwenyewe asekangi. Sababu najua when you talk about mwenye alilea Josiah, nitarajia kuona mtu mwenye ameenda sana. Lakini nikiona wewe umelea Josiah, then material yako iliyotengenezwa ndani ilikuwa mzuri. Hii material yako ilikuwa mzuri. And we thank God for that. But you pray for us again, because what we want to honor your mom is a big thing. Pray for us, and we are trusting God by faith. It shall happen. Amen. For I am already being poured out like a drink offering, and the time of my departure is near. Verse 7, I fought a good fight. I fought a good fight. I finished the race. I've kept faith. Now there is store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteousness judge, will award to me on that day. And not only to me, but also to all who have longed for his appearing. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nataka nihubiri na mic mbili, lakini allow me nihubiri na mic moja. Bwana asifiwe sana. Nataka ninene kufupi sana kuhusu retirement ama kuretire. Retirement. What is retirement? Retirement means somebody is exiting. Mtu anatoka katika majukumu ambayo alikuwa anafanya. Na lazima tujue kwamba sisi ambao tuko mahali hapa, kila mmoja wetu anaenda kuretire. Yaani kuishi miaka ingine 50, mimi saa hii Jameni, usicheze. Tunasema kwamba nimepiga vita vizuri. Yaani niishi miaka ingine 50 kuanzia saa hii mpaka nifike hii age, bado mimi nimeokoka, bado mimi ningali kwa imani, bado mimi nimesimama. Jameni, hiyo inapendeza nani? Mungu sana. Kwa sababu hii kazi ya kuhubiri si rahisi. Kazi ya kuhubiri ni ngumu. Inakuwa rahisi kama wewe uko nje. Hata nikiwa bishop hivi, unaweza ona makosa mengi, lakini wanaocheza mpira rahisi ni wale ambao wako nje. Lakini when you come, unapokuja kwa hiyo kazi, ndio unajua ni ngumu. Ukiona mtu amehubiri mpaka amefika miaka 92, bado ameokoka, bado ako na Biblia, bado yeye anasema Bwana Yesu asifiwe, jameni, ni kitu kizuri. Maana yake ni kwamba amepiga vita vizuri. Kwa hivyo wapendwa, hii inatukumbusha nini? Ya kwamba as much as tunamtumikia Mungu, tuangalie kwamba itakuwaje siku ya mwisho baada ya kazi ambayo tunaifanya. Tuwe proud tuseme kwamba kabisa nimepiga vita vizuri. Watu walinitusi, watu walisingizia maneno, watu wameniita kuwa mchawi, wamesema mimi si mtu mzuri, wamesema maneno mengi, but at the end of the day useme ya kwamba nimepiga vita vizuri. Mama, congratulations. Basi niwaambie, mimi nimekuwa kwa huduma hii ni mwaka wa 20. Sijakaa sana, lakini pia nimekaa. Maana kuna wale ambao wamekuwa nyuma yangu. Maybe mundu wosi nimuenda khubaenda bebe. Mundu wosi nimuenda khubaenda bebe. Yaani khali khana khadikhi miaka chibene khaendera, chile bandu babo bakhola barina balondakho. Kho mundu wosi nimuendera. Sasa inze nizi mukoloba. Lakini khandi mwenda chine khandi babo bakholi barina khandi banondanga inyuma. Lakini sincerely speaking, mpaka ufike miaka 90 kama ungali umeokoka, jameni, sio jambo rahisi. Tumekuja kusema ya kwamba mom, God bless you so much, we wish you well. Number 2, anasema kwamba I have finished the race, nimemaliza. Unajua hauwezi pewa zawadi kama hujamaliza. Nimekuwa footballer kwa miaka mingi, kwamba ukitoka uwanjani kabla mmalize dakika 90 hamtafanyiwa kitu. Afadhali mshindwe lakini mmalize. Kuna watu wengi wamekimbia mbio hii wakawachia njiani, lakini mama amekimbia mpaka amefika mwisho wa safari hiyo. Tunataka tuambie kwa mama, sio rahisi, kazi hii umeifanya ni Mungu. Lastly, amesema kwamba I have kept the faith, ameweka imani. Unajua unapokimbia ile inaitwa ile ya kiwanja inaitwa, unajua mimi nilikuwa footballer. Ile sio race. Relay. Unaweza kimbia na ukamaliza, lakini ikapatikana kwamba umekimbia kwa line ya mtu mwingine na kuwa disqualified. So when you are running, you must keep your line. Walking, running within your line. Yaani umemaliza lakini umeweka imani. Kwa siku moja tulikuwa kwa mashindano, tunaona watu wakikimbia. Sasa mtu mwingine alikuwa anakuja, akaona wengine wameanza, yeye bado. Na mtu wake alikuwa nyuma hii mbio za kijiti. Alipoona wengine wametoka naye anachelewa, akatoka bila kijiti. Akakimbia akawa number 1. Watu wakacelebrate yeye. Wakasema firimbi ikapigwa, hapana. Yeye akudisqualified. Why? Amemaliza ndio, lakini hajamaliza akiwa na kijiti. Kumaliza ukiwa na kijiti si jambo rahisi. Unaweza ukamaliza lakini ulianguka. Unaweza ukamaliza ukazeeka ukafika mwisho, lakini mambo ya kanisa ilipotea. Lakini mama huyu amemaliza kama bado angali na imani. Wapendwa, as much as we are running this race, lazima tumalize kama tumeshika nini? Kijiti. I'm trying to imagine at age 92. As familia mama, mnaweza kuja hapa kwa sababu ya maombi. Piga hapa kwa sababu ya maombi.
Familia yosi hambi unyole lisala.
Kujeni kwa sababu ya maombi. You want to pray. Nataka nilete mzee Matasi aombe kama mzee wa miaka. Alafu mimi nitamalizia. As Bishop Matasi ombee mama. Mungu ambariki, Mungu amlinde.
Wachungaji mtakuja huku, wachungaji kujeni. Wale viongozi wa makanisa mtakuja huku as we pray together for family.
Kwa nyumba ya Bwana ulifanya vizuri, ulianza vizuri na umemaliza vizuri. So nyumba yake itaendelea kumheshimu Mungu hata wakati wewe uko, hata wakati atakuwa wakati wako, Mungu bado atasimama katika mkono wako, kwa sababu ni kitu ambayo Mungu amepanga na Mungu. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, Mfalme, wewe ni Mungu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ulipanga hii siku kuwa jinsi Bwana ilivyo, kwamba Zipporah akaweza Baba kuonyesha taa yake mbele ya utendaji wake. Mfalme, wewe ndio ulimlinda Bwana, wewe ndio ulimuongoza katika mengi ambayo ameyapitia. Kristo ulikuwa upande wake. Mungu, namwachilia mikononi mwako pamoja na kizazi chake. Itakuwa siku ya leo wakikumbuka ya kwamba mama alimtumikia Mungu, mama alitii sauti ya Mungu, Mungu alikuwa upande wake. Nasi kama kanisa, Baba wangu, tunawaachilia maisha yake mikononi mwako. Utamuinua, utamlinda, utambariki. Uzao wake Bwana patatoka mizizi ya kuonyesha kwamba kazi nzuri haitapotea bure, bali itasimama kadiri ya neno lako. Asante Kristo. Bishop ametenda yale inayofaa kutenda kwa mtumishi mwema, nasi tumekuwa mashahidi ya kwamba Baba umetenda mema. Tunapomwachilia mikononi mwako Bwana, miaka yake iliyobaki utazidi kuwa Mungu katikati yake. Atazidi kukushukuru, atazidi kukukumbuka, atazidi kukuhudumia. Asante Bwana, tumeyakabidhi mipango yote mikononi mwako, tukiamini yale ambayo hatujagusa, Baba unaweza kumtendea. Kwa Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu.
Wale wako nyumbani Mungu atabarikiwa. Hata pia wajukuu watabarikiwa. Unapokumbuka kazi ya mama utabariki watoto wake, utabariki uzao wake, kwa ajili umekuwa Mungu. Tunasema asante. Baba, leo tumekuja kutabiri kwamba kazi mama amefanya kwa jamii yake itakuja kutokelezea. Wahubiri wakubwa watahubiri kwa jina lake, wakitazama Mungu asema kwamba wao ni jamii ya Italitso. Tunasema asante, tunasema asante. Tuwe na madaktari, tuwe na maprofesa, jamii ipanuke, iwe na watu wakubwa kwa ajili ya kazi mama amefanya. Tunasema asante. Uzima Mungu utawabariki kwa ajili umekuwa Mungu. Asante maana umekuwa Mungu. Na ni kwa Yesu naomba nikiamini.
Amen.
Isaya lumwami.
Tata mwikulu, lero litsumbi wambo wishe lwali bomulumilo muno mulukhola mwikulu lero khwebya khase khusamehe bwoni bweru lusamehe bakhwonera bakhwira macheso natso khutsa khutsimbi shichila obwami netsingulu nolukhomi nibyobyo mika ne mika. Amen.
Amen.
Asante, mbarikiwe.
Asante, asante. Kama bado mama angali pale, naomba kama wewe uko na zawadi, uko na gift, familia kama mko na zawadi mnataka kupea mama, ni wakati wa zawadi kwa mama, yule ambaye amebeba bahasha, yule ambaye amebeba zawadi, yule ambaye amebeba maua, ni wakati tunataka tunuduku mama ili keki ikiwe ya mwisho tukienda kwa maakuli. Letea mama kiti karibu, mama akae hapo. DJ weka matumbuizo, matumbuizo. Naomba familia leta besheni, leta besheni ndogo, leta besheni ndogo ya kuweka bahasha. Nataka naomba besheni ndogo, besheni ndogo. Ikuja ikuwe na kitambaa juu. Naomba besheni ndogo. Besheni ndogo. Wale ambao mko kule nyuma.
Yule anayesimamia mambo ya keki, nataka nione keki mbele, nianza kuiandaa.
Hello. Ha? Simu? Kuna mtu amekuja simu. Ya Itela. Kwa kidogo tu kidogo na kuchukua.
Kazi kabisa. Kazi kabisa. Kazi. Oh, Roho alanganga. Acha nioneko.
Simbula khobe picha no. Lakini ni sire. Bushika hivi ni yangalia. Nimerore nje. Shika hivi.
Asante sana, asante sana. Tunaendelea vizuri. Ukiona kule mbele tumeanza kujiandaa ni kwa ajili ya kukata keki. Halo.
Haya, khauliri ikeki bakhwerese.
Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu itsominywi. Lwa khutushi hanu khuli nende buyanzi bumushiere bukhumuritayisa khukasi yakhola ya Nyasaye. Alombe shikhulia shakhuranga shakhwenya khukhalakanya ishi. Yeyo ni keki yikhubola buyanzi nibunyishi khukasi ya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukate keki ya mama kwa furaha. Wajukuu wasimame. Watoto wake wasimame. Wajukuu wasimame. Si niliona wajukuu? Si niliona watoto wake? Si mkuje karibu.
Bayo.
Shari mwenye mlombe shukhulia.
Bayo.
Nenya usalire. Yes, nya usalire shukhulia sha bakhwenya khalakanya ishi. Iyi ni keki ya khwenya khalakanya. Omba. Tusikize. Amen. Haya, tuimbie mama anapo.
Kata, kata.
Kata.
Kata keki, kata.
Kata.
Kata, kata.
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 Basi muimbe. Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata keki, kata.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata keki, kata. Kata, kata.
Keki, tule kata keki, tule kata keki, sio ugali. Kata keki,